Baada ya kujionea hali ilivyo katika wilaya ya Masasi na viunga vyake, hatimaye makala ya Maji ni Uhai bado ipo anga la kusini mwa Tanzania. Na leo inakupitisha katika wilaya ya Nanyumbu na maeneo jirani na eneo hili kujionea hali ya huduma ya maji safi na salama ilivyo. Halmashauri ya wilaya Nanyumbu ni miongoni mwa wilaya 9 zinazounda mkoa wa Mtwara. Ilianzishwa chini ya sheria za serikali za mitaa na kutangazwa rasmi Julai 29 mwaka 2005 na alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hicho, hayati Benjamin William Mkapa. Uendeshaji wa baraza la wilaya ukaanza Julai 2007 na Mangaka ndiyo makao makuu ya wilaya hii. Wilaya Nanyumbu ina wakazi wengi wa makabila asilia ya Wamakua, Wayao, Watambwe, lakini kuna makabila mengine ambayo yanaunda idadi kubwa ikiwa ni pamoja na Ngoni na Makonde. Makabila haya yote huzungumza lugha zao za asili pamoja na lugha ya Kiswahili. Wakazi wengi wa hapa ni wakulima na wavuvi wanaovua kwa kujikimu katika mto Ruvuma. Ama kwa hakika waliosema kuhusu dhana ya maji ni uhai hawakukosea hata kidogo, kwani mustakabali wa viumbe na wanadamu hapa duniani unategemea uwepo wa maji. Hatimaye ziara ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga inafika katika halmashauri ya wilaya Nanyumbu, ikiwa ni siku chache tangu waziri mwenye dhamana na wizara hii ya maji Jumaa Aweso kufika viunga hivi kujionea hali ilivyo ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Hapa ni sehemu ya chanzo cha maji Masugulu, halmashauri ya wilaya Nanyumbu. Eneo hili imekuwa tegemeo kubwa kwa wananchi waishio maeneo haya kwa ajili ya kupata huduma ya maji kwa ajili ya kufanikisha shughuli zao mbalimbali ikiwemo matumizi ya maji katika kufua, kunywa na kadhalika. Baada ya kujionea hali ilivyo katika mazingira haya hususani katika uhakika wa huduma ya maji, Mhandisi Sanga aliambatana na baadhi ya viongozi wa eneo hili katika ngazi mbalimbali, akataka kusikia moyoni kutoka kwa wawakilishi wa wananchi.
Sehemu kubwa sisi wana Nanyumbu kiukweli, sisi shida yetu kubwa ni maji. Ziara nyingi zimekuja za viongozi mbalimbali. Waziri alikuja nafikiri mwezi mmoja wa nyuma uliopita, na leo umekuja katibu mkuu. Sisi tunayo matumaini na serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kulingana na matatizo ya maji yaliyokuwepo katika wilaya yetu hii ya Nanyumbu, hususan kupitia na hapa sisi wenye kata ya Masuguru, walemavu wako wengi sana. Kama nilivyosema, sisi tulitangulia mapema kuja hapa, mamba alitokea pale, nao wananchi ndio wako vile wanakuja kuchota maji hapa. Vifo vingi, walemavu wengi. Tunaomba sana. Tuliambiwa kwamba mwezi wa 6 mwaka huu mradi utaanza. Alikuja mtaalamu mmoja, tulifanya mkutano pale, na mimi ndio nilipewa kazi ya kwenda kumfunga kamba kuleta hapa kama ule mradi hautaanza mwezi wa 6. Wananchi wananiuliza, mheshimiwa, mbona mpaka sasa hivi yule mtu hajafika?
Hiki ndio chanzo cha maji cha mto Ruvuma. Kutoka hapa kwenda Mangaka takriban kilomita 60. Kwa hiyo mimi nina imani na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba mradi huu sasa utatekelezwa. Utatekelezwa kwa sababu kubwa ambazo umeziona ndani ya wilaya yetu hatuna kabisa sosi ya maji. Hatuwezi tukachimba maji, tukachimba visima tukapata maji. Kwa hiyo tunakuomba sana mkuu, wewe ndio accounting officer, ufanye kila hali basi mradi huu katika mwaka huu wa fedha uanze kutekelezwa. Sina zaidi, tunakuomba uongee na wananchi wajue nini mustakabali wa mradi huu.
Kwa kweli wananchi wa Masuguru tupo na kilio sana cha maji, pia na jimbo zima la Nanyumbu. Kwa hiyo kuja kwako ndio kutuwezesha kwetu sisi wananchi kupunguza ile tatizo la maji. Kwa hiyo pia wananchi wangu walikuwa na maoni ili ukutana nao pale kijijini Masuguru ongee naye.
Baada ya kusikia kutoka kwa viongozi wa eneo hilo, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga Akatoa neno kwa viongozi hao.
Natembelea majimbo yote kujionea hali ya utekelezaji wa miradi ya maji, changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili hapa Mtwara na kuona namna ambavyo tutashirikiana katika kuzitatua. Niseme nimejionea kwa macho yangu, na mimi ndio mtendaji mkuu wa Wizara ya Maji. Nimeongea kwamba mwezi uliopita Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wa maji, alikuwepo hapa. Lakini mtakumbuka tena wiki iliyopita sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi pia ilikuwepo hapa. Na leo hii mimi kama katibu mkuu wa Wizara ya Maji nipo hapa. Hiki kwanza ni kiashiria tu ya kwamba serikali yetu tukufu ya Mheshimiwa wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan inawapenda. Na Mheshimiwa Rais amejipambanua katika kipindi chake cha hii anachokuwa yeye kiongozi, swala la maji amelipa kipaumbele sana. Sisi kama wasaidizi wake ametutuma na ametuelekeza mahususi kabisa tuhakikishe kwamba tatizo la maji linakwisha. Na mimi naomba niwahakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa viongozi kwamba tatizo la maji Nanyumbu litakwisha. Tumekaa muda mrefu bila kuwa na maji, tumekaa muda mrefu kwa changamoto mbalimbali hasa katika mto wetu Ruvuma, lakini maji haya tutayatoa hapa, tutayapeleka Nanyumbu, maana mji wa Nangaka ambao ndio makao makuu ya Nanyumbu. Lakini nimefika hapa tumepata wazo jingine kwamba kumbe maji haya pia tunaweza pia tukayapeleka Tama Masasi, na ile Masasi pia akatumika sehemu zingine, sababu chanzo ni toshelevu, chanzo ni kikubwa. Kwa hivyo tunatakiwa tu tukitumie.
Kama hiyo haitoshi, baadaye safari ikaendelea ambapo katibu mkuu Mhandisi Sanga akapata wasaa japo kwa uchache kunena na wananchi wa eneo hilo, ambapo ujio wa kiongozi huyo mtendaji ikawa tumaini jipya kwa wananchi. Shauku ya walio wengi hapa wakiwemo wazee na wakina mama ni kujua hatima ya huduma ya maji katika maeneo yao, na mambo yakawa hivi.
Shida kuu kwetu sisi kwako katibu mkuu, maji. Maji tu. Umeona wewe mwenyewe majiani humo. Je, wenzetu wa huko? Hivyo ni wa hapa hapa. Je, wa huko kuanzia Chungu Nanyumbu, Maneme na Masogo, Chipuputa na hadi hapa na Hawara hadi kufika Mangaka. Hali sio nzuri ya maji, si kwa mwaka mmoja, miaka na miaka. Yasiwe yale ya kukorokocha korokocha kila wakati. Shida yetu ni hiyo tu.
Tuna faraja na tuna imani kwamba siku hii ya leo itakuwa ni kubwa kwetu, kwa sababu tuna matumaini makubwa kutuliwa ndoo. Ndugu mgeni rasmi, tuna uchungu unapotukuta kama kule mtoni tunapika upupu. Tunatamani ule upupu tuje tupike majumbani, lakini tunataka tufanye biashara, tutafanyaje? Ndio maana unatukuta tuko mtoni tunauchemsha ule upupu. Kwa hiyo tegemeo letu kwamba tutapata maji, sasa tutaanza kupika hata upupu majumbani mwetu. CCM oye!
Katika usimamizi na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama tawala, viongozi wa chama hicho yaani CCM nao hawakuwa nyuma.
Hapa mimi naamini kila atakayekuja kusimama, ajenda ni kuona maji yanamwagika kutoka pale kwenye chanzo ambapo umefika kuwafikia wananchi hawa, na kama ambavyo imeandikwa, kwa sababu huu mradi umeandikwa kabisa kwenye ilani ya chama cha ilani ya uchaguzi ya mwaka 20 hadi 2025 kutoka kwa hao wananchi hawa. Hawa wenyewe wao wanaita kilugha hapa Messi. Akusaka Messi gakuluma paga mwagike pepa. Hapa kuna watu wamekuambia kule, kuna watu wengine wamepata ulemavu nini na nini kwa sababu ya pale. Watu wanaenda kuchota maji mamba. Umeambiwa diwani amekwambia wao wametangulia pale, wamekuta mamba amejianika pale anaota moto. Moto wa huku jua. Wao wanaposema wachote ndio ule kwa sasa mzee tafadhali. Lakini pia DC ametuambia hapa uwepo wako kuja kwako hii ni ishara tosha. Na mimi nawaambia Chama cha Mapinduzi hakijawahi kudanganya. Na ndio maana leo mnaona katibu mkuu wa wizara hii ya maji yuko hapa. Mesiga kuika pepa. Masuguru oye!
Na hii ndo kauli ya serikali kuhusiana na utatuzi wa adha ya uhakika wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama yenye kutosheleza kwa wilaya Nanyumbu na viunga vyake.
Mimi niseme mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana.
Na ametutuma mahususi sisi wasaidizi wake tutembee tuone shida za wananchi na tutatue. Mwezi uliopita Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wa maji, alifika Nanyumbu na bila shaka alisimama eneo hili na akawasalimia. Wiki iliyopita sekretariat ya chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, ilifika Nanyumbu na baadaye ikaona changamoto kubwa hii ya maji, na Chama cha Mapinduzi kikaagiza sisi watendaji tufike pia. Mimi leo katibu mkuu wa Wizara ya Maji ndiye mtendaji mkuu wa wizara, mimi ndiye ninayesaini ile mikataba. Kwanza niwahakikishie mradi huu upo, na kama alivyoongea mheshimiwa mbunge wetu mpendwa Mheshimiwa Mhata, mradi huu utasainiwa hapa. Lakini la pili ni mradi kati ya miradi ya miji 28, lakini nimempa upendeleo sababu mlivyokuwa wengi, basi mradi wa kwanza kusainiwa utakuwa ni wa kwenu. Baadaye tusaidiane katika usimamizi wa mradi, na tutawaelekeza wale ambao tutakao tumesaini mkataba. Tuna vijana wengi wana nguvu huku, kazi za kuchimba mitaro, kazi za ufundifundi mdogo mdogo, tutawaelekeza kwamba zifanywe na wananchi wa Masuguru.
Kando na hayo, safari ikaendelea mpaka katika eneo la mradi wa kimkakati wa Chipingo uliopo katika eneo la chanzo cha mto Ruvuma. Zaidi ya bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha huduma ya maji kwa wananchi. Mhandisi Juma Yahya ni meneja wa RUWASA wilaya ya Masasi, anatupitisha katika maendeleo ya mradi huo.
Mradi huu ni mradi ambao umesanifiwa kuhudumia jumla ya vijiji 8 katika kata 2 na wananchi takriban 14,500 watanufaika na mradi huu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya mradi huu utakapokamilika itaongeza kiasi kikubwa cha upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Masasi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba 72% ya sasa ambao wanapata huduma ya maji safi na salama itaongezeka na kufikia hadi 73% ya huduma wananchi katika wilaya ya Masasi watapata huduma ya maji safi na salama. Mradi huu utakapokamilika utaongeza takriban 3% ya wananchi wanaopata huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Masasi.
Kutokana na usumbufu wanaopata wananchi, tumepambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba huu mradi unafanya kazi, na sababu kubwa zilizopelekea ni mbili. Kwanza, serikali imetuma pesa nyingi sana hapa, takriban bilioni 3 na plus, kwa sababu mradi wenyewe ni bilioni 3.9. Mpaka sasa hivi takriban bilioni 3.1 zimetumika kwenye huu mradi. Sasa kama unavyoona pesa kama hivyo haziwezi zikapotea tu katika hali ya kirahisi tu, na hivyo ndio maana serikali wameona kwamba ni jambo jema sana kuja kumalizia pesa zinazohitajika hapa, huu mradi ukamilike, watu wapate maji.
Baada ya kusikiliza wataalamu, kukagua na kujionea hali ilivyo, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga akatoa maelekezo ya serikali kwa wananchi.
Hapa cha kufanya mwe mna timu mbili sasa. Kwa kuna timu ya kuuproot, lakini kuna timu pia ya kuanza kuunganisha yale mabomba ili tusichelewe, ndio point kubwa. Fusion ipo.
Efficient mashine tulizo nazo
RMC unayo au hamna fusion machine?
zipo.
Tafuteni fusion machine ili kazi ya kuunga yale mabomba ianze pia, viende parallel. Yaani kuwa anatoa yale mabomba ya ndani, huku bomba lile lingine linaunganishwa likiwa nje. Uzuri mabomba ya HDP unaunga hata yanaungwa akiwa nje. Yaani ukishaunga hata kama ni mabomba 50, baadaye unakuja unaanza kuyatumbukiza kwenye mtaro. Si ndio David? So hiyo inawezekana mkafanya hivyo. Maana mwanzo unaponiambia mwezi wa 11 naona kama ni haiwezekani. Tusiwape shida wananchi bila sababu ya msingi. Serikali imeshaleta hela, imeshapata mabomba, kwani tuchelewe? Si ndio jumuiya? Ya, kwa hiyo lazima tufanye kila njia. Waheshimiwa madiwani mpo. Kwa tufanye kila njia ili wananchi wasikose maji kwa muda mrefu. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, sambamba na nilivyofanya kule Ndanda pia na huku kwako Lulindi tutakuletea milioni 100 wiki ijayo.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo mtakuwa na milioni 100, mtazibalance zingine kwa ajili ya visima, zingine kwa ajili ya leba, ili wanaofanya hii kazi pia wapate haki yao. Si ndio? Uzuri mheshimiwa mbunge unafahamu Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan imejipambanua kabisa kwamba changamoto ya maji tufanye kwa kila njia tuitatue.
Hakuna longolongo. Sawa.
Kwa hiyo hakuna longolongo.
Hakuna longolongo.
Tunaongea kidogo tunatekeleza zaidi.
Kazi kubwa.
Kwa hivyo tufanye kazi.
Ama kwa hakika kazi iendelee.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.